أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وآل محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. إلهي، علمت باختلاف الآثار وتنقلات الأطوار أن مرادك مني أن تتعرف إلي في كل شيء حتى لا أجهلك في شيء. فاعلم أنه la ilaha illa Allah. Katika Surat Muhammad aya ya 19 kuna amri ya kwamba sisi ni lazima tumtafute, tumjue Mungu. Fa'alam, tambua ewe Muhammad, annahu, ya kwamba, la ilaha, hakuna Mungu, hakuna anayepaswa kufuatwa, kuombwa, kunyenyekewa illa Allah, isipokuwa yeye Mungu. Aya hii ya 19 katika Surat Muhammad ilipoteremka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema, wailun liman lakaha walam yatadabbarha, ole wake yule ambaye ataizungusha lakaha, ataimumunya lakaha, ataisoma lakaha aya hii, walam yatadabbarha, kisha asizingatie, kisha asifikirie. Wailun. Fa'lam, ewe Muhammad, jua, kuwa na yaqini, tambua, annahu, ya kwamba hakuna Mungu isipokuwa yeye mmoja. Suala la kumtambua Mungu, kumjua Mungu, kumfahamu Mungu, unapotaka kujua hukumu yake katika sheria, ni nini hukumu ya kumjua Mungu? Wanawazuoni wote wanasema kumjua Mungu, kumtafuta Mungu na kumfahamu Mungu ni lazima. Almaarifatu wajiba, kumtafuta Mungu ni lazima, kumjua Mungu ni lazima. Fa'alam, tambua ya kwamba hakuna Mungu isipokuwa ni yeye. Kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima. Maarifa, kumtambua Mungu, kumjua Mungu, kumfahamu Mungu ndiyo jambo la kwanza na msingi wa kwanza wa dini. Hakuna dini ila kwa kumjua Mungu. Hakuna kuswali ila umfahamu Mungu. Na ndiyo maana aya tunayoisoma kila siku mara kwa mara, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala watu illa waniabudu. Maulama wakasema liya'buduni, maana yake liya'arifuni thumma ya'buduni, kwanza wanijue, kwanza wanitambue mimi ni nani, kisha waniabudu. Kwa hivyo utakuta ibada, unyenyekevu, kumtumikia Mungu ni swala linalokuja baada ya kumtambua Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo tumjue Mungu kisha tumuabudu Mungu. Awwalu dini maarifatu, msingi mkubwa wa mwanzo wa dini ni kumjua Mungu. Kwa hivyo fa'alam, tambua Muhammad, hukmu ya kumjua Mungu na kumtambua Mungu ni lazima. Kwa hivyo kumjua Mungu ni wajiba, ni lazima. Al-Imam Al-Husaini alayhi salam katika dua yake nzuri aliyoisoma siku ya Arafa, alikuwa anazungumza na Mungu, anamwambia Ilahi, e Mungu wangu, alimtu, nimetambua, nimejua. Utambuzi wangu na kujua kwangu umeletwa biikhtilafi al-athar, kwa kule kuwa na viumbe wengi tofauti tofauti. Ikhtilafu al-athar, kuna yule ni mrefu sana, mkubwa sana, alafu kuna mfupi mweusi. Ikhtilafu al-athar. Kuna bahari lisilokuwa na mwisho, kina chake ni kirefu, lakini kuna mlima Everest, Kilimanjaro, lakini kuna misitu mikubwa, kuna mbingu, kuna nyota na jua. Alimtu, ewe Mungu wangu, nimetambua kupitia biikhtilafi al-athar, utofauti katika viumbe wako, watanaqulati al-atwar, na kuhama kutoka marhala, hatua kwenda nyingine, kuhama katika tone la manii kwenda kwenye damu, damu pande la nyama, mifupa, nyama. Watanaqulati al-atwar, na mabadiliko ya hali ya hewa. Watanaqulati al-atwar, na hatua anazozipiga mtoto katika makuzi yake. Ilahi alimtu biikhtilafi al-athar, hakika Mungu nimetambua bila shaka kupitia viumbe wako kuhama katika hatua kwenda katika hatua nyingine. Anna muradaka, unachokikusudia minni, kwangu mimi, antataarafa ilayya, ni wewe kujitambulisha kwangu, fi kulli shay'in, katika kila kitu. Ukamtambua Mungu katika yai, ukamtambua Mungu katika kunyesha kwa mvua, kupasuka ardhi kutoka kwa mbegu, katika kutotolewa watoto kutoka katika yai, katika kuzaliwa kwa watoto. Nimefahamu ewe Mungu wangu, lengo lako kwangu kupitia haya yote, antataarafa ilayya, ni wewe kujitambulisha kwangu, fi kulli shay'in, katika kila kitu. Sikio lako likujulishe Mungu, pumua yako ikujulishe Mungu, tizama yako ikujulishe Mungu, kula yako ikujulishe Mungu. Nimestaajabishwa na mwanadamu yandhuru bishahmin, Kinachomfanya atizame ni mafuta. Wayasma'u bi'azmin, kinachomfanya asikie ni mfupa. Kinachomfanya apungue ni kharam, ni vishimo viwili. Nimestaajabishwa min lahmin yaakulu lahma, vipi nyama inakula nyama. Vipi chakula unachokula kikachujwa kikagawanywa na kutawanywa katika mwili wako, baadhi kikawa ni nyama, baadhi kikawa ni damu, baadhi kikawa ni nywele. Azawaid, kile chakula kinachobakia kinaletwa katika nywele, kinaletwa katika kucha, kinaletwa katika ule uchafu unaotoka katika mwili. Anna muradaka minni, kusudio lako kwangu ewe Mungu, antataarafa ilayya fi kulli shay, ni wewe kujitambulisha kwangu katika kila kitu. Lengo hata la ajhalaka fi shay, nisije nikaghafilika na kukusahau katika kitu chochote. Ndugu zanguni, maarifa, kumjua Mungu, kumtambua Mungu ndiyo jambo la kwanza alilotuita kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ad-da'wa, mwaliko mmoja, miwili, mitatu. Mwenyezi Mungu Subhana ametupa mialiko hiyo. Ad-da'watul ula, mwaliko wa kwanza ni ile istidafatuhu, yani Mungu amekuandalia mazingira ya wewe kuwa ni mgeni wake. Bali katika mwezi wa Ramadhani akatamka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shahrun, mwezi, duitum fihi, mmeletewa mualiko ndani ya mwezi huo, ila dhiyafatillah, kuna mualiko wa Mungu. Mungu anapenda nyinyi muwe wageni wake. Na kwa kuwa mwezi wa Ramadhani tunapunguza vile vya kiwiliwili, inatusaidia zaidi kushtad na kuwaka zaidi ule upande wa kiroho. Kwa hiyo ukawa ni mwezi muhimu sana wa kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna mwaliko wa kwanza, Mungu amewaandalia mazingira. Mwaliko wa pili ni mwaliko wa al-ma'rifa, ad-da'watu thaniya, mwaliko wa maarifa, kwenda kwa Mungu ili mumtambue. Lakini kuna mwaliko wa tatu ni al-hubb. Huu unazalika na ule wa pili wa kumtambua Mungu, mtampenda Mwenyezi Mungu Subhana, na mtakapompenda Mungu mtakuwa karibu naye, na mtakapokuwa karibu naye, mwaliko wa tano al-izdiyadu fi ma'rifati, mtamtambua zaidi na zaidi. Lakini mwaliko wa sita na jambo la sita ni mtakapomtambua Mungu zaidi, utambuzi uliosababishwa na nyinyi kuwa naye karibu, tatanaamun, kule kumtambua Mungu kutawafanya nyinyi muhisi ladha ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu anatutaka tumtambue, anatutaka tumtafute ili tumjue, na akatutaka tumjue kwa njia rahisi, njia ya kawaida inayomfanya yoyote katika viumbe aweze kumtambua Mungu, ukiachana na ile njia ya pili ambayo pengine inaweza ikawa ni ngumu kwa watu wengine. Kaifa yustadallu alaik, inakuwaje kile ambacho kinahitajia Mungu hakiwi isipokuwa Mungu awe? Vipi kile Tunakifanya ndiyo dalili ya kumjua Mungu. Hivi Mungu amefichikana sana mpaka kiumbe chake kiwe kinaonekana zaidi kuliko Mungu? Ni lini Mungu ulikuwa mbali sana katika ughaibu mpaka ukahitajia kitu eti kiwachukue wanadamu kiwalete kwako? Na lini Mungu ulikuwa uko mbali mpaka viumbe wako watumike kuwa njia ya kukufikia wewe? Al-Imamu Al-Hussein katika dua yake ya Arafa anamzungumzisha Mungu mazungumzo ambayo ukiyatizama na kuyazingatia kwa kina ni malalamiko. Kaifa yustadallu alayka bima huwa fi wujudihi muftaqirun ilayk ayakunu lighayrika min adh-dhuhuri ma laysa lak hatta yakuna huwa almudhhiru lak mata ghibta hatta tahtaja ila dalilin yadullu alayk wa mata ba'udta hatta takuna al-atharu hiya allati tusilu ilayk. Njia hii ya kupitia athari viumbe wa Mungu kumjua Mungu ni njia naqis, ni njia yenye mapungufu. Lakini kwa kuwa wanadamu walivyo maumbile yao huwa hawakitambui kile asli, nguzo, rukun, mpaka wakitambue kupitia kitu chengine. Na ndiyo maana mnapoyasoma maisha ya Mtume, kiumbe mtakatifu bora, hakuna mfano wake, Sayyidul Kainat Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Ukimsoma Muhammad na albasata, usimpo aliyokuwa nao mwanadamu huyu aliyekamilika, mara nyingine kwa kutozingatia na kuto kufuata njia halisi, unaweza ukaona matukio yaliyofanywa na asiyekuwa Muhammad ukashangazwa nayo, kwa nini Muhammad hakuwafanya yeye? Na ukakuta kuna mambo yaliyodhihiri kwa masahaba na Ahlul Baiti hayakudhihiri kwa Muhammad, yakawa ni sababu wewe kumtambua Muhammad kupitia mambo yale, badala ya wewe kumtambua Muhammad kisha ukatambua mambo yale. Na ikatokea katika maisha yetu ya kawaida, yule mtu mtukufu bora mwenye heshima na mwenye mambo makubwa usimtambue kwa wewe kuwa karibu naye, na mara nyingine ukampoteza mpaka ukampata mtu mwingine mbali akakushika mkono akakurudisha kwa yule uliyempoteza. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam anashangazwa, vipi bahari imekuwa ni dalili ya Mungu? Vipi unamjua Mungu kupitia bahari? Vipi unamjua Mungu kupitia radi? Vipi unamjua Mungu kupitia kuota kwa mazao? Kwa nini usimjue Mungu moja kwa moja? Ayakunu lighairika min adh-dhuhuri ma laysa lak. Hivi kiumbe, kitu kilichoumbwa na Mungu kinaweza kikajulikana zaidi, kikawa na dhuhur, kiko wazi zaidi kuliko Mungu? Na ndio maana katika Alhadithu Alqudsi Mungu akazungumza maneno vile vile ya kutufanya sisi tumtafute, tusikate tamaa. Akasema, kuntu kanzan makhfiyan, hazina iliyojificha, fakhalaqtu lkhalqa likay uraf, Nikatengeneza sababu ya watu kunifahamu na viumbe kunifahamu. Lakini njia ya kumjua Mungu kupitia viumbe ni njia naqis. Ilitakiwa tumfahamu Mungu kupitia Mungu. Na hili utalisoma katika baadhi ya maneno ya Mtume na Ahlul Bait alayhim afdalus salati wa atammu taslim. Bika araftuka wa anta dalaltani alayk wa da'awtani ilayk walaula ant lam adri ma ant. Bika araftuk, kupitia kwako ewe Mungu nimekufahamu. Maarifa haya ni maarifa ya juu, maarifa yaliyokamilika. Imamu anamwambia Mungu Zainul Abidina, bika, kupitia wewe, araftuka, mimi Zainul Abidina nimekutambua. Wa anta dalaltani alaik, na wewe ndio ulionionyesha wewe ni nani. Wa da'autani ilaik, na ukaniita kwako, na kama isingekuwa wewe Mungu, lam adri ma ant, nisingefahamu wewe ni kitu gani. Ndugu zanguni, kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiwezekani kumtambua kupitia alhawas alkhamsa. Sisi tuna ogani za fahamu, tuna macho, tuna masikio. Sasa Mungu ukamtambua kupitia macho yako, ukamtambua kupitia masikio yako, kupitia ogani tano za fahamu, haiwezekani. Isipokuwa Mungu unamtambua kwa akili ambayo akili hii inatumia ogani tano za fahamu kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale tukaambiwa, emtizama jengo zuri kubwa bora, jengo zuri la kupendeza. Huku kutizama jengo hilo halikuonyeshi kupitia akili yako kuwa kuna mjengaji. Jicho lako linapoona moshi unapanda juu, je, akili yako haitambui kupitia jicho kwamba chini kuna moto? Unapotembea ufukweni wa ziwa au bahari ukaona athara aqdam, kuna miguu imepita kule pembezoni, hivi kupitia miguu hiyo akili yako haitambui kuna mtu aliyopita? Bali katika baadhi ya sehemu, Singida kule Unyirambani, unaweza ukaenda mtoni ukakuta kuna athari za miguu zilizopo katika mawe. Vipi unatembea katika mchanga laini, kila unaponyanyua hatua yako unaacha athari ya miguu yako. Huko katika baadhi ya sehemu athari zile zimechimbika katika mawe makubwa. Na katika historia ya mwanadamu aliyekamilika mtukufu hakuna mfano wake, Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Tukaona kasida nyingi za kumsifu zikizungumzia hayo sifa zake, twatamani na kuendelea huko. Anapotembea mchangani huoni alama za miguu yake, lakini ajabu ni majabalini, miguu yake inabaki katika majabali na mawe makubwa. Hivi haitoshi miguu ile na athari za miguu, Kupitia akili yako ufahamu kuwa kuna mtu alipita hapa. Hivi auoni wale ndege wanaoruka juu angani wakapaa kule juu? Hujawahi kujiuliza ni kipi kinawazuia? Na katika fiqhi tukasoma kuwa moja ya alama ya uhalali wa kumla ndege ni ndege gani unaweza ukamla? Ni yule ambaye twafifuhu, kupiga kwake mabawa ni zaidi kuliko safifuhu, kuliko kutulia kwake. Hivi hamshangai ndege wananata angani? Ma yumsikuhunna, ni kipi kinawazuia wasianguke? Jicho linamuona ndege amenata angani, akili na inafanya istinbat, yantazi'u, inapata kitu kupitia kunata kwa ndege angani kwamba kuna aliyemzuia ndege yule. Kwa hiyo hizi organ tulizokuwa nazo ni kasira kwa kweli, ni pungufu, lakini inakuja akili na inafanya intizaa, inanyambua kutoka kwenye ogani hizi tano na vile vinavyodirikiwa na zile ogani na kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-aqlu yahdi ila Allah Ta'ala, akili inatufanya sisi tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pakasemwa ya kwamba zile njia za sisi kumtambua Mungu biadadi anfasil khalaiqi ni nyingi, kama ambavyo idadi ya pumzi zetu kuvuta na kurudisha, shahiqun wa zafirun. Vipi unavuta pumzi unatoa? Mimi mara ngapi kwa siku, wewe mara ngapi kwa siku, mpaka unakufa? Ni vipi ziko nyingi? Vinavyoweza kuwafikisha kwa Mungu ni kama idadi ya mara mnazopumua katika maisha yenu, ni nyingi sana. Kabibi kazee kako jangwani kule, kanaona kinyesi cha ngamia, anaulizwa kabibi kalichozoea kukaa kwenye majangwa na kukaa na ngamia kule, anaulizwa dalili yako kwa Mungu ni ipi? Anasema alba'ratu tadullu ala alba'r, hiki kinyesi cha ngamia kinanionyesha kwamba kuna ngamia alipita hapa. Al-atharu yadullu ala almuathir, napoona athari inanifahamisha kuna aliyeathiri. Al-Imamu Sadiq alayhi salam akawa na dalili yake ya kumfahamisha Mungu ni nani, araftu llaha binaqdi alazaim. Katika maisha unaweka muqaddimat, 1 jumlisha 5 jumlisha 20 jumlisha na rasul mal, mtaji milioni 20, ntanunua kadhaa kwa bei kadhaa, taleta dukani kwangu nitauza kadhaa. Unaweka mipango, unakwenda kununua, haiwi kama ulivyopanga. Araftu llaha. Al-Imam Sadiq anasema nimemjua Mungu kupitia ile mipango madhubuti ninayoiweka mimi kama mwanadamu, kwamba itaniletea natija niliyoipanga mimi, alafu natija na matokeo yanakuwa ni tofauti na nilivyopanga mimi. Hilo limenijuza kwamba kuna anayepanga asiyekuwa mimi. Kwa hivyo ikawa natija tunayoipata katika muqaddimati sio ile ya muqaddimat, na mara nyingine muqaddimat ile mipangilio ikawa ina nuksani, ni pungufu, lakini kwa kutambua kuna anayepangilia asiyekuwa mimi, akaikamilisha mipango yako. Unalipwa 200,000, mshahara mdogo lakini wa halali. Baada ya miaka 7-8 una kajumba chako.
Hakuna uwiano baina ya kanyumba ulikokajenga na mshahara unaoupata. Unajiuliza kuna nini hapa? Kuna Mungu, kwa sababu mshahara wako ni wa halali, wa bilaksi sahih. Unapokea mshahara mkubwa lakini ni wa haramu, hauna Mungu ndani yake, haupati hata kajumba kadogo. Araftu llaha binaqdi alazaim. Anakuja mtu kwa al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salati wa atamu taslim, yabna rasulillah, ewe mtoto wa Mtume, dullani ala Allahi mahu, embu mtoto wa Mtume, embu nipe dalili Mungu ni nini? Dullani ala Allah, nionyeshe Mungu. Ma hu ni kitu gani? Ma hu ni nani? Dullani ala Allah. Bwana huyu anaitwa Abdullahi, akamwambia al-Imamu Sadiq sababu ya yeye kuja kwake. Amezunguka sana, anasema faqad akthara almujadiluna alayya wa hayyaruni, maneno ya wanaozungumza zungumza ni mengi sana. Mungu yuko hivi, anashuka usiku wa Ijumaa katika mbingu ya dunia, anasema ni nani mwenye haja aniombe nimkidhie haja yake. Akthara almujadiluna alayya, watu wanazungumza sana. Hayyaruni, wamenifanya nishindwe kumtambua Mungu ni nani, nimetahayari, sijui nielekee vipi. Huyu anasema ana macho kama yangu, yule anasema ana miguu, ana hundi kama langu, ana uso kama wangu, ana mikono, yadullahi fawqa aidihim. Dullani ala Allah, nionyeshe Mungu, ma huu ni kitu gani, ni yupi, ni nini? Al-Imamu Sadiq akamwambia, ya Abdullah, ewe Abdullah, hal rakibta safinatan qat, hivi ulishawahi kupanda jahazi hata siku moja? Qala bala, nilishawahi kupanda jahazi. Al-Imamu Sadiq anazungumza na Abdullahi kwa dalili anayoishi Abdullah. Walipokuwa wakisafiri kupitia mitumbwi, kupitia masafina na majahazi. Kwa hiyo anataka Al-Imamu Sadiq amnyambulie Abdullahi dalili ya kumjua Mungu kupitia maisha yao. Hal rakibta safinatan qat, ulishawahi kupanda jahazi? Qala bala, nilishawahi kupanda. Hal kusirat bika haithu la safinatan tunjika wala sibahatan tughnik, ilishawahi kutoka gharqa, safina likapata dharuba kubwa kali, likapasuka, mkawa katika hali ambayo hakuna chombo chengine karibu kinachoweza kuwabeba na kuwachukua, lakini na utaalamu wenu professional ya kuogelea ikawafikisha mahala la tughnikum, haitowasaidia. Hal rakibta safinatan qat, ulipanda jahazi mkatokewa na hali kama hiyo? Qala bala. Al-Imamu Sadiq alayhi salam anamwambia Abdullahi, fahal taallaqa qalbuka huna laka, moyo wako ulielekea sehemu fulani ukamili kule ukaelekea kule. Anna shay'an min al-ashiya, kuna kitu fulani kipo, qadirun, kina uwezo, ala an yukhallisaka, cha kukuokoa, min wartatika, katika tatizo lako hili. Qala bala, nilishakumbwa na hali hiyo, hakuna sababu za kimada zinazoweza kunisaidia. Al-Imamu Sadiq anamwambia fadhalika shay'u huwa Allahu alqadiru ala al-inja hina la munji Wala ala al-ighathati hina la mughith, hicho kitu hicho ambacho moyo wako ulimili kwake, ulielekea kwa, kina uwezo kukuokoa, hicho ndicho Mungu, kina uwezo kukuokoa na kukusaidia. Bika araftuka wa anta dalaltani alaik, nimekujua Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo almaarifatu, ule utambuzi wetu wa Mungu, tad'u ila alhub, ndiyo unaotufanya sisi tumpende Mungu. Kwa nini hatumpendi Mungu? Kwa sababu hatumtambui. Ndugu zanguni, kupitia athar viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mipangilio iliyopo madhubuti mikubwa, namna Mungu alivyoumba viumbe wake kupitia akili na at-taammul, mazingatio, kufikiria kwa kina, unafikia natija ya kweli. Kuna khaliqun, muumbaji, qadirun, mwenye uwezo, alimun, mwenye ujuzi, hakimun, mwenye hikma, ghaniyun, tajiri asiyehitajia yoyote. Awaluddini maarifatu, msingi wa kwanza ndugu zanguni katika dini ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkasoma katika ilmu al-kalam ya kwamba hakuna uwili katika dhati ya Mungu na sifa zake, ni lafudhi nyingi, maneno mengi. Almusamma wahidun, kusudio la hizo lafudhi nyingi, maneno mengi ni kitu kimoja. Kuna sifa ya elimu, lakini kuna sifa ya alhikma, kuna sifa ya alidrak, utambuzi, kuna sifa ya alqudra, uwezo, alhayat, uhai. Lakini sifa zote hizi ni moja katika dhati ya Mungu. Hakuna uwili katika baina ya sifa na dhati ya Mungu. Si dhati ilikuwepo kisha sifa zikaja, bali sifa zilikuwepo na dhati. Kwa hivyo Mungu ni hakimun fi ilmihi, ni alimun fi hikmatihi, ni mjuzi katika hikma yake na ni mwenye hikma katika ujuzi wake. Ni qadirun, mwenye uwezo fi hayatihi, katika maisha yake, na ni hayyun fi qudratihi, yupo hai katika uwezo wake. Kwa hivyo ni hayyun min haythu huwa hakimun, ni hakimun min haythu huwa qadirun, ni qadirun min haythu huwa hayyun. Kwa hivyo sisi tunaamini dhati ya Mungu na sifa ni kitu kimoja. Almaarifatu tad'u ila alhub, kumjua kwenu Mungu kutawafanya mumpende Mungu, na msipomtambua Mungu hamuwezi kumpenda Mungu, tutadanganyana. Awalu dini maarifatu, cha mwanzo katika dini ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atawajjuhu ilaihi, tuelekee kwake kwa fikra zetu, akili zetu, maisha yetu tuyaelekeze kwake. Tufungamane na Mungu mafungamano yenye utambuzi ndani yake. Tuweke connection na mawasiliano na Mungu. Na ndio maana tunaambiwa kule kumtambua Mungu na kufungamana naye na kuelekeza maisha yako kwake ni mithili ya mtu aliyounganisha shamba lake na chemchemu kubwa isiyo katika. Anapotaka maji yamfikia na kwenda kufungua chemchemu, maji yanafika katika shamba lake. Tambueni ya kwamba kumjua kwenu Mungu na kuelekea kwake na kutengeneza mawasiliano bisahat qudsihi, Na uwanja wake mtakatifu, mawasiliano ya mara kwa mara yasiyokatika, hayo ndiyo yatakaowasaidia hapa na kesho akhira. Mawasiliano hayo hayakatwe na kufa, yatabakia yapo milele. Almarifatu tad'u ila alhub, kumtambua Mungu kutatufanya sisi tumpende Mungu, tuwe karibu na Mungu, na tutakapokuwa karibu na Mungu tutamfahamu zaidi na zaidi, na tutaneemeka kwa neema ya kupata ladha kwa sisi kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala bid'atihi at-tahira Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Wa salli wa sallim ala ibn ammi amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahil ghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Wa salli wa sallim ala sibtayir rahma wa imamayil huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين. Allahumma salli wa sallim ala a'immati almuslimin Zain al-Abidin Ali wal-Baqiri Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawadi Muhammad wal-Hadi Ali wal-Askari Hasan wal-Mahdi Muhammad ibn al-Hasan alayhim afdalus salati wa atammu taslim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma arzuqna tawfiq at-ta'a wa bu'd al-ma'siyah wa sidq an-niyyah wa irfan al-hurma. Akrimna bil huda wal istiqama. Saddid alsinatana bis sawabi wal hikma. Imla qulubana bil ilmi wal ma'rifa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimis salah.